Kinywa dawa nikichelewa kupata chakula naona kama nakatakata huko.
Mm. Leta mkono. Huu hapa. Tokea ujigundue ilikuwa ni mwaka gani?
Ni muda. Nafikiri labda 2014 nafikiri.
Una uhakika?
Sina uhakika na mwaka hasa,
Mm.
sina uhakika na mwaka, lakini
Jifute.
kwa sababu nakumbuka
Mm.
nili 2017 nilimwambia rafiki yangu, kanaambia, oho, ulichelewa, ungesema mapema, mbona Marekani wana dawa, kumbe ananidanganya.
Mm.
2018 nikaenda Marekani kwenda nikapimwa, ninayo kweli, nikaanzishiwa dozi, lakini haikuwa ni dozi ya kuponya. Vidonge vilikuwa ni hivi hivi tu, muonekano ni huo huo, ingawaje packing yao ilikuwa tofauti kidogo, lakini ilikuwa ni ile ile tu. Hiyo ilikuwa 2018, 17, 18, 19, 2019, 20, 20 mwezi wa pili
Mm.
ndo nikarudi hapa, nikawa nimependa nihamie kule, nikawa nimejiandaa nikae mwezi wa tatu, mwezi wa nne ning'oke huko. Nilitoka wakati ile corona imeanza anza huko China, tunawacheka tukiwa huko, wale wanapendaga kula mchuzi wa popo. Ilivyofika mwezi wa tatu sasa kaanza kuchachama na safari ya kwenda kamefia hapo.
Mm.
Lakini nafikiri kwenye 13 au nyuma kidogo.
Mm. Okay. Ulivyorudi Tanzania baada ya kudanganywa kwenda Amerika kuna dawa, ukaamua kurudi nyumbani. Nyumbani ulikuwa unachukulia dawa sehemu gani?
Nyumbani kwanza nilikuwa nachukulia Maweni Kigoma.
Hospitali ya Maweni mkoani Kigoma ndio ulikuwa unachukulia dawa.
Nilikuwa nachukulia dawa
Hadi leo umeshabadilisha aina ngapi ya vidonge ulikuwa unatumia? Ni vile vile au kuna mabadiliko?
naona aina tatu, maana nilianzia pale tulikuwa tunachukua kwa mwezi,
Mm.
kwa mwezi unachukua, kwa mwezi unachukua, nikahamia miezi mitatu,
Mm. Mm.
sasa niko kwa miezi 6.
Kwa miezi 6.
Sasa napata dawa dozi ya miezi 6.
Mm. Mm. Okay. Ni kitu gani kilikuwa kinakusumbua wakati unatumia dawa ukiwa Marekani? Kitu gani kilikuwa kinakusumbua wakati unatumia dawa ukiwa mkoani Kigoma?
Kwa kweli kilichonisumbua, kilichokuwa kinanisumbua hasa ninapomeza dawa,
Mm.
kama sikula napata shida sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo natakiwa nile kwanza ndio nimeze dawa, na sitembei, nisitembei, naona kama kuna kizunguzungu,
Mm. Mm.
na dawa zangu nazimeza usiku tu.
Baada ya kuona hiyo mchana siwezi kumeza dawa. Nameza usiku tu.
Ni kitu gani uliangalia wakati unatumia dawa Amerika ambacho kilikuwa kinakusumbua mwilini? Unameza dawa lakini kuna changamoto ABC au ilikuwa hakuna changamoto?
Nilipokuwa nameza dawa nilikuwa niko vizuri tu. Kwa sababu nilikuwa nafuata kwa utaratibu nilioelekezwa. Nilikuwa sijatoka, maana mpaka kufika hapo kwenda kupima hapo Muhimbili, mwili ulikuwa mara unatokea uvimbe uvimbe sehemu. Nauliza hivi, kwa nini tokee hivi? Vinakuja vinapotea.
Na wewe unakunywa dawa vizuri, kwa nini uvimbe unatokea?
Wakati huo nilikuwa sijanywa, ndio nikatokea, nikaenda sasa kuhakiki zaidi. Kwa nini hivi haya mambo yananitokea tokea, mara inatokea hiki, mara vinatokea hivi. Ndio ikaja hivyo, nikapima, akaniambia bwana, wewe una maambukizi. Una maambukizi.
Kipimo chako hicho.
Kipimo changu kinasemaje sasa? Maana yake
Si utizame hapo.
sasa natizama, mimi navijua.
Na uvijui.
Sijawahi kupima kipimo hiki.
Huo mstari mmoja hapo unauona. Mimi nimemaliza 95%. Kwa hiyo bado 5% nimalize ugonjwa wako. Kwa sababu uko wiki. Mpaka sasa hivi kipimo kinaonyesha ndo kama umeanza kupata maambukizi sasa hivi. Kwa mstari uko wiki kabisa. Kwa naamini ukitumia vizuri, Jumapili nyingine tutapata negative nzuri.
Kwa hiyo kama iko vizuri, iko nani, iko nyingi, mistari inakuja mingapi?
Inakuja mistari miwili iliyokoza.
Okay.
Piga picha alafu uangalie tena next week ikoje.
Hii kwa kifupi mimi sijatumia hiki kipimo.
Ulitumia kipimo gani na kipimo gani?
Mimi huwa natumia vipimo vya hospitali.
Ni kipi?
Hiki nafikiri nilishakitumia Baptist.
Ni kipimo gani na kipimo gani cha hospitali ambayo umetumia? Tupa kwenye dustbin vyote.
Mimi kwanza wanachukua damu kwanza, wanapokubadilisha dawa wananyonya damu, then wanaituma Tabora, ndo wanapata majibu. Hapo Muhimbili wanachukua damu, alafu unapoja kuja kupata majibu baadaye, hawakuonyeshi ni kipimo gani wanachokitumia.
Okay. Kwa miaka yote ambayo umeishi na VVU, unachoambiwa wewe unaendelea vizuri, lakini hujui ni kipimo gani na kipimo gani umepima,
Sijui ni kipimo gani.
na hutaki kujua ni kipimo gani una gani unapima.
Sikutaka kujua kwa sababu nilitegemea wale wataalamu wanielimishe, tumefanya hiki au tunafanya hiki, ndio majibu yake haya.
Wewe kwa nini ukuuliza kwa nini napimwa hichi na hichi? Kwa sababu mwili ni wa kwako na wewe ndio mgonjwa. Kwa nini hutaki kujua maendeleo ya dawa unazotumia?
Sikutaka kujua Kwanza ujue wakati ule tumepata maambukizi, watu tulikuwa tunanyanyapaliwa, na unapouliza maswali, ule ujasiri kwanza wa kwamba katika jamii unaweza kuuliza maswali mazuri unapungua ukisha kuwa na VVU.
Hadi leo una miaka mingapi ambayo wewe unaamini kabisa miaka hii mimi nimeishi na ugonjwa huu?
Mimi najua naishi na ugonjwa huu ni zaidi ya ni kama miaka 10. Ngoja niulize mtu mmoja.
Katika miaka 10 ambayo utakuwa wewe una hakika umeishi na VVU, ukiulizwa au nikikuuliza mwenendo wa virus yako, mwenendo wa afya yako kwa undani, kwa maana ya vipimo, unaweza kuniambia?
Sina cha kuweza kueleza. Sina cha kuweza kueleza zaidi.
Na tatizo ni hofu ya kujua afya yako, tatizo ni kutojua umuhimu wa kujua afya yako?
Ni kutokujua umuhimu.
Ni kutokujua umuhimu. Okay. Ni kitu gani ambacho unaona katika kipindi cha miaka takriban 10 ambao unatumia ARV? Kipi kimeleta tatizo kwenye mwili wako, lakini na ukuona umuhimu wa kuuliza kwa nini unanitoa kwenye dawa hii unanipeleka kwenye dawa hii?
Kwanza kutoka kwenye dawa moja na kwenda dawa nyingine, walikuna wananiambia unaendelea vizuri. Unapofika pale unapopewa dawa za miezi 2.
Yaani aina ya dawa. Siku hizi kutoka kwenye miezi 3 kwenda kwenye miezi 6.
Aina ya dawa?
Yaani kwa nini tunatoka aina ya dawa fulani tunakwenda dawa nyingine?
Hapana, sikuuliza na sikutaka kuuliza. Wao wananipa kama wao wanatoa kama ni namna ya uendeshaji wa shughuli yenyewe hiyo.
Miaka 10 ambao umetumia dawa za ARV. Leo dawa yetu ni wiki moja ambayo imemalizika leo wiki moja. Unaweza kunipa tofauti ya wiki moja na tofauti ya miaka 10 uliotumia ARV?
Mwilini
Mwili wako unatoa picha gani ya wiki moja? Unatoa picha gani ya miaka 10 iliyopita?
Ni mapema mno kukueleza kwamba sasa hivi naona hivi, naona ni mapema mno. Hebu nipe wiki ya pili.
Nikupe wiki ya pili.
Taona tofauti iliyopo. Wiki ya pili lazima nitagundua. Lakini pia tofauti ambayo naweza nikasema labda ni hiki kipimo ambacho umenionyesha leo kwamba.
Lakini wepesi wako ukoje katika kutembea, kuamka na kufanya shughuli zako kwa wiki hii ambayo umetumia dawa yetu?
Kwa wiki hii sichoki sana, ila natamani kuwa nimelala tu. Natamani kulala, kupumzika sana. Niwe nimelala, niwe nimepumzika. Nikilala Napata usingizi sana.
Unamaanisha unapata usingizi? Unapata usingizi sana. Kipindi cha nyuma maana yake ulikuwa upati usingizi sana. Kwa nini ulikuwa upati usingizi?
Siwezi kujua.
Huwezi kujua. Uliwahi kuzungumza na daktari anayekupa ARV changamoto ambazo zinaukabili? Maana sasa hivi sio kama zamani. Zamani unyanyapaa ulikuwa mkubwa sana, sasa hivi kuna afadhali kidogo.
Sasa hivi kuna afadhali na
Lakini wewe mwenyewe ushawahi kumuuliza daktari, bwana, kuna hali A, B, C inatokea?
Tatizo sasa hivi madokta wanayetushughulikia sasa hivi sio madokta wale madokta, ni wale watu wanayegawa dawa.
Sio madokta halisi, ni wale watu wanaogawa dawa tu.
Kwa hiyo hana muda wa
Hana muda, mara na hata majibu yenyewe yanakuwa ni ya
sio majibu mazuri,
sio majibu mazuri kwa mgonjwa, kiasi kwamba kuna wengine hata wanakatisha na tamaa.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kukaa kwa kina kuuliza matatizo jinsi yalivyo, kwa sababu
Kuuliza matatizo ikoje. Kuna kipindi sijui kama ni sababu hizo, naweza ni hiyo ya kulala ya usingizi, naweza kuwa nalala natamani niende chumbani saa 6, saa 5, lakini hapo hapo naweza nikakaa mpaka saa 9 mpaka saa 8 huko toka usingizi kananipitia. Lakini katika hii wiki yako hii nikishaingia kwenye kitanda tu
Kwa maana nalala. Kwa tofauti kubwa ni ya wiki moja angalau sasa hivi unapata nafasi ya kupumzika, unapumzika na usingizi unakuja.
napumzika na najua saa ngapi? Saa 12 ile ambayo nimepanga kunywa dawa tayari nashtuka kunywa dawa zangu.
Basi mi nikutakie Jumapili njema, tutafutane tena Jumapili nyingine ili tuone tumefika.
Sawa, ngoja ni prove miaka. Kuna mwanamke mmoja halo. Mbalira aho mwali kumwe na wa mukobwa nde 888 kule Kasulu, mlikuwa na nane yule wakati unasoma pale
Devota.
Levota
Lispa.
au tuseme pale ulipokuwa unasoma pale chuo cha pale nani, ilikuwa mwaka gani?
Pale nimemaliza 2010 form 4. Sasa sikumbuki kama pale pale ndo nilipita na naona vile mwezi wa 2010 ile ndo nilikuja pale kuanza.
Kwanza hapo nani? Sawa, nilitaka kulikolo nirudi nyuma nione, naona 2010 huyo binti alikuja.
Okay, tuchukulie 2010 hadi leo tuna 24.
24.
Kwa tayari picha imeshapatikana ya.
Basi sasa huyo alikuja, mimi nimeshapata maambukizi.
Okay, kwa hiyo tuchukulie tu hiyo hiyo 2010 hadi leo, na umeshabadilisha dawa mara tatu, lakini sababu moja umeitaja kuwa majibu wanaotupa dawa yanakufanya mtu ushindwe la kuuliza na kukatisha tamaa. Kwa maana hiyo, ninachotaka kuelewa kutoka kwako, kipindi chote hichi huna historia yoyote unaweza ukanihadisia ya afya yako.
Hapana,
Kwa hiyo ni mtu ambaye unaenda unachukua dawa unameza
naendelea.
na unaendelea.
Leo hapa, huu ni mfano unaweza kunionyesha tu, mbali na matokeo haya usingizi tu. Hata hivi na nataka nikimeza dawa napiga maji, napiga usingizi, nikishamaliza kula taamka saa 10, lakini saa 3 pia nitapata usingizi.
Kwa jambo la kumshukuru Mungu, hilo ni jambo zuri, kwa sababu ulikuwa hupati usingizi.
Hivyo na
Sasa hivi angalau kwa wiki moja umeanza kurudi.
Sasa hizo fulana wewe umeweka nembo, sina sisi tupe wateja wako.
Swali zuri, nitalifanyia kazi.
Sawa.
Hivi vitupe kwenye dustbin. Mungu atukutanishe tena Jumapili nyingine.